KASACO TV, we make it happen.
Vipi, kama kawaida, mchana wa leo tupo sehemu fulani hivi amazing, tumetembelea kitaa fulani hivi zone ya 10 ya zone ya 10 B ya 6, kitu kama hicho. Leo kidogo nipo na mshikaji hapa, Faza mdogo, ambaye atakwenda kutuambia mambo mengi sana kuhusiana na job yake hii hapa. Welcome. Bila kusahau kuwa hapa ni KASACO TV, mimi naitwa Black Beauty. Yeah. Bana, mambo vipi?
Safi sana, safi kabisa.
Habari za kazi?
Kazi habari ni nzuri.
Ni nzuri. Aise, naona mnapambana, mambo ni ubize tu, yani ubize tu.
Tuko tunapambana, unaona niko bize bize kila muda kazi kazi, vitu kama hivyo.
Na inaonekana mzoefu sana wa kazi hii hapa. Kazi hii una muda gani kwenye kazi?
Kazi hii nimeianza mwezi wa 11 mwaka uliopita
Kwa tayari ni mzoefu.
mpaka sasa hivi. Ndiyo kabisa, nimeshakuwa mzoefu kabisa kabisa, haina shida, kazi naifanya vizuri.
Okay, ni vizuri sana. Na vipi kwa upande wa wateja, labda hiyo inakaaje hapo penyewe?
Wateja wanakuwepo kabisa, ni vizuri, maana mara nyingi waga nyama hazilali, hazilali, tunauza vizuri, basi biashara inakwenda hivyo hivyo.
Okay, ni sawa. Kwa ninavyoangalia hapa mpo watu wengi aise. Mpo kama hata sijui ni 20 na hivi. Mnaishije labda kwa upande wa wateja? Unajua tena vitu vinakuwa ni kidogo tofauti. Wewe unawezaje kuishi hivyo? Yani unawezaje yani?
Kwa upande wa wateja, unajua biashara mara nyingi kila mtu ana wateja wake. Lakini hata kama na wateja wake, kutokana na ukaribishaji, unaweza ukamkaribisha vizuri, alafu akakusholea kama kawaida, ukamuuzia hata kama alikuwa sio mteja wako, kutokana na unavyomkaribisha. Ndio.
Okay, ni vizuri. Na unaishije na ndugu zako hao, jirani zako? Ya, mnaishije yani kibiashara? Ya.
Ndugu zangu hawa tunaishi nao vizuri kwa sababu tuseme tunaazimana kisu, upanga, yani kila kitu, kila kitu tunaishi vizuri bila bifu. Ndio.
Okay, ina maana kila kitu kiko poa, hamna bifu, hamna chuki, vitu kama hivyo.
Hakuna chuki, hakuna bifu. Hata kama mimi hapa nahusika sana na mishikaki. Na maana kwamba mishikaki nipate wateja kwa wingi, hata kama jiko halina moto naweka kwenye jiko la mwenzangu, hakuna shida wala haweza kanisumbua. Inakuwa ni hivyo.
Okay, ni sawa. Vipi kwa upande wa changamoto, labda ni changamoto zipi ambazo huwa mnazipata hapa, au wewe kama wewe ni changamoto gani ambazo huwa mnapata au huwa unapata?
Changamoto hapa ambazo napata hapa, kuna wakati kwa sababu tunahudumia nyama, tunahudumia roe. Mteja unaweza kumhudumia nyama na roe, ukashtukia naondoka hajalipa hela ya nyama au wala hajalipa hela ya roe, kutokana na wingi wa wateja. Ndiyo kabisa.
Okay. Ni sawa, ni sawa. Na vipi kwa kazi hii, kazi ndo ulionayo tu au kuna kazi nyingine ambayo upo nayo labda hivyo?
Sawa. Siku zilizopita nilikuwa mwalimu, lakini nishaachana nayo kwa sababu niliona mshahara hautoshi. Na maana sasa hivi nafuatilia mashamba pamoja na hii biashara yangu, ndo kazi mbili tu ninazozifanya hapa.
Okay. Na uzuri wa kazi yako ni upi?
Uzuri wa kazi hii ni kwamba posho iko hapa hapa, nakula hapa, familia yangu yote inakula hapa, iwe mchana ni hapa, hata usiku tunachukua nyama tunaenda tunakula faster faster, posho na yani chakula kinaonekana haraka haraka.
Okay, ni vizuri sana. Na unajua huko mitaani kuna shughuli nyingi sana za kufanya. Kwa nini ulichagua hii tu?
Hii kazi nilipenda kwa sababu posho ni kitu kwanza ambacho kinatakiwa haraka. Maana mtu kama hajashiba hawezi akaenda akafuatilia mahitaji mengine. Anashiba kwanza, kisha shiba ndo ananunua vitu vingine. Tuseme posho na nguo ni vitu tofauti. Kama mtu anapenda kununua nguo atanunua baada ya kushiba. Baada ya kushiba ndo anaenda nunua. Ndio maana kazi ambayo unahudumia chakula ni kazi nzuri sana. Ndio maana naipenda sana hivyo.
Okay. Okay, ni sawa. Kuna labda kuna uhitaji wa vitu ambavyo unaweza ukahitaji viongezeke kupitia hii kazi yako, au Kama hivyo, yani ni vitu gani ambavyo labda unahitaji viweze kuongezeka kwenye kazi yako?
Hapa naweza nikaomba kama inawezekana, kama angekuwepo mtu wa kunisaidia angeniongezea kamtaji tu. Ingekuwa sawa. Maana mtaji ni ngali mdogo. Ndio.
Na kazi hii hapa umeanza na mtaji wa shilingi ngapi?
Kazi hii maana yake steki shilingi 9,000, ukianza na kilo 10 maana yake ni inakuwa 90,000. Na maana ningekuwa na hela nami ningenunua ng'ombe nzima. Vitu vikawa kama hivyo. Kwa hiyo mtaji ningekuwa nao ningenunua nyama nyingi nyingi.
Vizuri sana, ila kwa hichi kidogo ulichonacho, lakini mambo yanaenda vizuri tu.
Mambo yanaenda vizuri kwa sababu kila siku kama ni jioni naona faida tu. Ile faida kwa hiyo naifurahia. Siwezi nikasema kwamba ni mbaya. Ni nzuri tu.
Kwa hichi unachokipata hapa ndo kinakizi mahitaji yako mwenyewe, nyumbani pia familia, kila kitu yani.
Yani kila kitu kinapatikana hapa. Ni sawa kabisa.
Ya, na hapa upo peke yako au kuna mtu ambaye unashirikiana naye, labda wife au mtoto wako, vitu kama hivyo, au kuna mfanyakazi ambaye umemweka vipi?
Kweli wife yupo, yeye anahusika na roho, mimi ndo nahusika na nyama.
Naona mmejipanga.
Yule pale ndo yule pale. Kweli kabisa.
Mpo vizuri. Kwa hiyo umeamua ukae kwenye mboga, yeye akae kwenye ugali, au sio?
Ndo hivyo tukaamua hivyo kwa sababu mboga na ugali vinaendana. Nikaona mimi siwezi nikauza mboga na ugali pia wanaweza kanichanganya sana. Maana wateja wakiwa wengi mpaka wanatuchanganya hapa. Ndio.
Okay. Bana, I think umeenjoy sana na umefurahi na umepata mambo mazuri pia, umeelewa kitu kinachoendelea hapa ni kitu gani, umeelewa mengi tu zaidi. Bila kusahau kuwa hapa ni KASACO TV.
Mimi nahusika na mshikaki.
Aliyepo mbele ya kamera anaitwa Black Beauty.
KASACO TV, we make it happen.